Awali wanachama wa chama cha walimu wilayani Kiteto mkoani Manyara walilazimika kusafiri umbali mrefu kwenda makao makuu ya wilaya ya Kiteto walipopatwa na matatizo ya kikazi badala ya kufuatwa na viongozi wao kama ilivyokuwa kawaida. Hali hiyo imedaiwa kuleta kero na usumbufu mkubwa kwao, huku wakijua wajibu wa chama chao ni kuwafuata wanachama wao wanapopatwa na matatizo.
Kwetu sisi kuwa na gari ni jambo jema, kwa sababu tunapokuwa na gari la chama, wakati wote mwanachama ambaye ni mwalimu, wakati wote anaweza akasaidiwa, akamhitaji katibu, anaweza akatembelea wanachama huko vijijini, matawini huko. Kwa kuwa na chama, kuwa na gari ni jambo jema na ni fursa, na kutokuwa na gari wakati mwingine inatuia vigumu hata kutokutana na uongozi wa chama, aidha kushindwa kuwasilisha shida zetu kwenye chama.
Yoyote, ila kulikuwa kuna usumbufu kabla viongozi wa chama hawajapata gari, walikuwa wanashindwa kufikia zile sehemu husika. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama wana gari wanaweza wakafika sehemu yoyote.
Akizungumzia gari hilo, katibu wa chama cha walimu Kiteto Waziri Banga anasema wanachama wake watafikiwa na huduma hiyo wakati wote, tofauti na ilivyokuwa awali, hali iliyofanya wengi wao kukata tamaa.
Pili, tulikuwa tuna changamoto kubwa sana, kwa sababu kuna wakati wengine unapewa taarifa mwalimu anaunguliwa na nyumba, let's say Engusero au Dongo ama sehemu nyingine yoyote, lakini sisi kama chama tunachelewa kufika ama hatufiki kabisa. Kwa hiyo kutokana na majukumu yetu tulikuwa tunapata changamoto kwa kutotimiza wajibu wetu, lakini kwa sasa Mungu amejalia, makao makuu amefanikisha kutupatia huu usafiri, tutaweza kufika mahala popote kwa jambo lolote kwa ajili ya kutoa huduma kwa wanachama.
Kiwango cha elimu wilayani Kiteto mkoani Manyara kimeshuka siku hadi siku, ambapo mwaka 2015 kilikuwa asilimia 74.4, 2016 ilikuwa asilimia 62.2 na mwaka 2017 ilikuwa asilimia 59.1. Nikiripotia Mahaasin TV kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.